Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siri ya ushindi nadhani kama ni efficacité. Efficacité ni kusema kama ukapata fasi inafaa uitumie, na ile tulipata fasi moja kipindi ya kwanza tukaitumia, na wakati tulikuwa tulishaingiza ile goli tunapata fasi ingine tatu ya kumaliza kabisa, ya kumaliza tunashindwa. Sasa wakati tunashindwa ile fasi tatu inatupatia matatizo si wenyewe. Coach mwenyewe anasema hapa kipindi ya kwanza walikuwa wazito, walikuwa nani? No, kipindi ya kwanza walikuwa wazito, si ndio tulikuwa wazito. Sababu gani? Sababu tunacheza Musoma mpaka leo hakuna mchezaji wangu mmoja aligusa mpira bila kuingia uwanjani hapa warm up ndio kugusa mpira. Mshakaona duniani timu icheze siku tatu ya ine acheze mechi bila kufanya mazoezi? Haikwake, haikwake. Mwili iko ni nani? Iko ile wanaita nani? Physiology. Physiology ni nini? Ni ile inatembeza damu, inatembeza mishipa, ina nini. Kama unacheza mechi, kama ufanye mazoezi ya kutoa acide, hauwezi cheza mechi. Leo mimi nafurahi sababu nalikuwa najua kama tutapata problem kubwa sana ya mchezo wa leo kufuatana na gisi tulisafiri tarehe 11 mpaka leo hatukugusa mpira. Kufuatana na mambo ya mingi mingi. Tunafika Mwanza saa 12, tulipasha kamata ndege saa 1, wanatuambia ndege yenu haiwezi enda hivi, inatoka hivi, kuna waziri mkuu anafika. Me ila ndege ile waliwabadilisha kuwatia kundege ya saa 6. Mchezaji alicheza mechi, anaondoka kule, anafaa kilometre saa 4, anakuwa aeroport, anaikala tena saa 8 aeroport, saa 8 ndege inafika saa 8, inaondoka inafika Dar es Salaam saa 10, mchezaji alale usingizi, anafika nyumbani kwake saa 11, saa 12. Okay, kesho yake ule mchezaji atakuwa je? Haiwezekani, haiwezekani.
Kiufundi timu yako imekuwa kipindi cha pili inakata
Donc kama tunafunga leo, mimi na waongera, mnasema wanaongera, congratulations wale wachezaji wangu. Wanafanya nani kazi mwa mzuri, wanajitolea, me mwili yao leo haikuwa mwili ya kucheza mpira. Haikuwa mwili ya kucheza mpira. Na nadhani kama hii pointi tatu tunapata ni pointi ya roho, wanapigana na gesi nawaambia kila mara, unaona tuko na ile ma contre attaque ile. Contre attaque wakati wanakushambulia sana, Makambo, Ajibu, Paolo, ile contre attaque ile matimu kubwa kama wanakushambulia vile, wanakupa fasi, wanakupatia chakula munani, msahani mzuri kula. Sasa kama uko unaharibisha ile inakuwa problem. Tungefanya difference tokea kipindi ya kwanza.
Maswali kwa kocha.
Unasema
Umejitoa katika mbio za ubingwa.
siangalie juu nani, mie tokea mwezi wa 4 wakati Simba anamaliza kucheza na TP Mazembe. Unasikia? Wakati mechi ilishamalizika ile. Wakati unasoma nani inafaa usahabu fasi ya kwanza. Naliwaambia ku TFF nalikula waliniita kule nikawaambia muniambie duniani timu gani na machi 15 wengine wanabakia na machi 7 8. Haikwake. Paka ukesha unaisha tu ile mpango ulishafanyika. Mpango ulishafanyika. Fasi ya kwanza tunakuwa fasi ya kwanza leo. Tuko na pointi ngapi?
83.
Ngapi?
83.
Wao iko na ngapi? Wao wanabakia na mechi ngapi?
5.
Sisi tunabakia na ngapi?
2.
Mlishapata jibu.
Lakini pia leo umekuwa na maswali mengi.
Referee, mnaona tena mambo anafanya. Mbele ya nani ya president wa TFF alikuwa pale, nasikia wananiambia alikuwa mechi. Referee anafanya vitu hivi. Kwa vitu ya ovyo sana. Ulisema?
Lakini pia leo umeweza kuwachezesha wachezaji wako wawili ambao wamezoea kucheza katika nafasi moja, na mzungumza Juma Abduli pamoja na Paul Godfrey.
Ndio.
Ya ilikuwaje kiufundi?
Bo, kifundi ilikuwa je? Tunaamuka asubuhi breakfast. Wakati tunaenda breakfast, nani anatapika? Ngasa. Ngasa anatapika, anamwita doctor. Doctor anaenda kuchumba Ngasa, anaangalia anatapika.
Donc doctor anakuja ananiambia coach Ngasa haiwezekani, hawezi cheza. Bon, nikaangalia pembeni na alikuwa na Ajibu anaweza cheza pembeni, pembeni na alikuwa na Kaseke anaweza cheza pembeni, Jafari anaweza cheza pembeni. Nikaona kama bon, ule mtoto Paulo nani naweza kumtia mbele, Juma Abdulu nimtie nyuma. Njoo nikasema basi Paulo nimtie mbele juu ya mbio. Juu ya mbio, juu najua matimu tunacheza nayo mingi. Mkajiuliza sababu gani tunacheza Azam apate mafasi mingi hivi, tunacheza Simba apate fasi mingi, unacheza na hii matimu ingine yote inapata mafasi, ma contre attaque, inapata sababu gani? Unasikia? John nikasema ule gisi wa ile matimu mingi na kuyaga tu kutushambulia hivi ovyo ovyo. Donc nifanye nimtie Paulo na ile mbio yake anaweza kutusaidia kule mbele. Wakati wanapanda wakapoteza mpira, piga mbona kwa moja nyuma ya defense, Paulo akaingia, anaweza fanya difference. Mais problème c'est que Paulo akasumbua, awaze vizuri, anaingia nyuma, aombe vizuri. Na Juma Abdul gisi acheze mara mingi, naifaa acheze miniti 30. 60, 60, 60, 60. Donc saa miniti 60 ilienea, ule kocha akaingiza ule namba 20, 22, ule wa mkulu wa shoto ule. Iko na mbio, iko na mbio sana. Nikaona sasa vile anamuingiza ule sababu Juma Abdul atachoka, afai difference. Na mimi nikamtosha Juma, nikamtia Paulo mwenyewe iko na mbio saa yeye.
Maswali mawili.
Match 8 useme watakupatia kikombe. Unasikia? Possibility iko mathématique. Ile mkifaransa sisi tunaita mathématiquement. Mathématiquement ni kusema kama ile match mbili wanabakia nayo na mwe wanabakia na mechi tano, mkapigwa mechi yote tano. Mathématiquement inawezekana. Ni mpia. Bon, ukasema ile fasi ingali. Unasikia? Fasi ingali. Mimi kitu inaniogopesha ni mambo sasa niko naona hivi. Inatoka kuona hapa mambo naliona Msoma ile warafiki yetu wanafanya. Unaona? Ile inaniogopesha. Inaniogopesha. Njoo ile nani nalisema mpia wenu kama haiyamalizika hii mambo yasema warefere wa Yanga, warefere wa Simba, viongozi hao wa TFF au federation ya yoyote ya duniani. Kama mnakuwa sasa muhimu kwa viongozi mko hawa fa Yanga, Simba haipashwe kwenda mbali. Refere ni mtu anakuya hawezi kuwa na nani yoyote. Na ligi inaendelea vizuri South Africa. Mechi ya mwisho hawajui nani atabeba kikombe. Mechi ya mwisho England mnaona pale City, Liverpool mpaka na ile mtapatia wa nani washabiki tamaa, amu wakuje mechi juu wanajua ha leo Simba anacheza Singida, Yanga anacheza Ndanda, hawayajua nani atapiga nani atatoka kikombe. Watu wanajaa uwanjani juu ya ile suspense. Unasikia? Ile njoo iko nani mzuri kama referee mnakuwa na ile mambo ya kusema kama mwenyewe anapiga anapiga mpira unakuwa vizuri. Me hapa
Swali la mwisho.
Kocha, umekuwa na malalamiko mengi sana.
nalalamika kama kitu haiendeshke. Mie nalipigwa Singida, mlisikia nalalamika. Singida anatuingiza goli mbili nzuri, tunapigwa.
Umelalamika
Tulilalamika. Simba anatupiga hapa vizuri, anatushinda, mlisikia nalalamika. Me kama wananibia penalty kama hii, kama wananibia penalty ile nani ya Musoma, kama wananikatalia goli gisi wananikatalia Coastal Union, wanakatala penalty tatu kule nani stand pale, nitalalamika. Hata ufanya haya nitalalamika.
kocha, katika malalamiko hayo bado watu hawajajua malalamiko haswa kwa upande gani. Je, ni marefari au ni mfumo wa ligi kwamba timu nyingine imepewa marefari?
Swali nzuri, iko pande mbili. Ya kwanza wa refere, na wale wa refere kuna possibility mbili, au wanakuya na instruction ya kusema kama leo Yanga stoke, au ni wao wenyewe mapenzi yao ya kusema kama mimi niko Simba bwana, Yanga hawezi pita. Unasikia? Possibility ya pili unasema kama nalalamikia wa refere, ile ni yangu ya kwanza. Ya pili, mpango unafanyika kwa timu mbili, Yanga Simba. Na kupatia mfano. Okay? Tunacheza FA. Tunacheza FA tarehe ngapi? Tarehe 6. Azam anacheza na sie tarehe ngapi? 29. Huyu nani? Nani? Lipuli. Atacheza FA. KMC atacheza FA. Ile timu yote tatu, hakuna mtu anacheza ligi mbele ya kucheza semifinal. Yanga peke yake. Yanga tunacheza tarehe 2. Unasikia?
Tarehe 2 na tarehe 6 tunaenda tucheze Lipuli. Lipuli alipaswa kucheza tarehe 2 program. Me wanamtoea match tarehe 2, wanamtilia match tarehe 30.
Lakini
Ngoja nikwambie, anapumzika. Azam ana match ya ligi. Sababu gani acheze? Unampatia avantage, sie mnatupatia desavantage. Sababu sisi tunacheza siku tatu tena tucheze final. Lipuli anapumzika tokea tarehe 30 mpaka tarehe 6. Siku ngapi? 6. Sababu gani? Lipuli anaomba bamtoe mechi tarehe 2, Yanga anaomba batoe mechi yetu. Unasikia? Wanakatala, wanatutumia barua, wanakatala. Wanakatala. Sababu gani? Lipuli wanamtoea mechi, wanamtilia mechi 30. Donc Yanga wende uchoke, wende uchoke kwanza na prison hapa, kisha wende ucheza Lipuli. Lipuli wanakatala. Tunaomba tena watutoe mechi ya tarehe 9 kule nani Mwadui. Biashara. Tunaandika, wanatutumia barua, wanakatala. Hawezi toa mechi tarehe 9. Inafaa viongozi tena wapige simu kwa viongozi wengine wakubwa wa TFF kusudi babadilishe mechi.
Kocha, lakini pia kwa upande wa Simba
Donc inaonekana kama hakuna nani, hakuna sheria ya nani. Donc huko wale wanafanya mpango, sababu gani wanafanya mpango yetu? Nalipatia mfano juzi kule wakati nalienda. Nawapatia mfano, nawaambia Simba anacheza mechi 4 fasi hii kipindi kimoja, anacheza Kagere, anakuja anacheza Mwanza, anacheza Mwanza mechi 2, kisha anacheza Mwanza anaenda Musoma fasi hii. Yanga wakati Yanga anatoka Dar es Salaam anaenda Tanga, Tanga Singida, tunafanya saa 17 ya njia. Okay? Tunacheza Singida. Kesho kutwa inafuata tena turudie tucheze Tanga. Saa 17 ingine tunarudia tunacheza. Tunatoka pale wanatutuma wapi? FA kule tulienda kucheza kule konani kwa na Mungu. Unasikia? Tunatoka na Mungu wanatutuma wapi? Mwanza. Unacheza Mwanza na Mbao. Ukishacheza na match na Mbao unakuya wanakutuma tena ukiwa ucheze huku nani? Kisha unarudia tena na ndege Mwanza ucheze na Prison. Anacheza match 2 pale Mwanza. Okay? Na anacheza match Mbeya City na nani? Na Prison alisafiri. Asafiri. Anacheza match yake yote mbili pale. Sie hakuna hata siku moja tulifanya oh kwa hapa ucheze kwa hii match yako mbili. Hakuna. Donc inaonyesha nini? Zahera anapaswa kusema kama mzoea watu wanaona vitu ya hivi wasiseme mie siwezi tika.
Subscribe MCL Digital.